Okay. Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo? Bana, tumekutana kabisa katika mwendelezo wetu. Mimi nikianzaga episode si naonaga kero sana kuendelea kukaa kimya huku nikijua kuna watu wameangalia part 1 alafu baadaye wanahitaji wapate episode ya pili. Okay, nimerudi tena hapa ili kuendeleza mwendelezo katika project yetu, namna kumix, how to mix gospel music. Okay bana, hatua za mwanzoni sasa tushazifanya. Tuliona ani awali pale tulifanyeje? Tulitengeneza gurupu la nani? Tulitengeneza gurupu la solo, lakini pia tulitengeneza gurupu la chorus. Tumerudi tena hapa, ndipo tunaenda kufundishana tena namna ambavyo tutaanza ku mix project yetu ikae sawa. Okay? Okay. Sasa hapa ni hatua za mwanzoni. Sasa sisi hapa ndo tunaanza kazi yenyewe. Okay. Kwanza ningependa nichukue muda huu hapa kukaribisha walionifikia kwa mara kwanza katika hii chaneli yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Wafanye vitu vili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza, kama ni mgeni, ni mara kwa kwanza umeweza kunifikia hapa, basi nakuomba usubscribe account yangu hii na kugusa alama kengele. Ukifanya hivi utajifanyia wepesi we mwenyewe wa kupata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika chaneli yangu hii ya Jifunze Mix. Okay? Sisi tunaanza kumix, tunaanza na main vocal hizi.
Maisha ni aya aya tu, bado tunapambana nayo. Anayebariki ni Mungu. Maisha, maisha, anayebariki ni Mungu. Acha leo ni
Okay. Tutachagua sauti moja ambayo sisi tushughulike nayo kwanza, moja tu, alafu itakuja itoe majibu kwa zote sauti zile zingine. Itaweka hii hapa.
Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu akibariki anabariki kwa ukubwa.
Namna hiyo sasa.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu.
Tutakuja katika grupu la main vocal hapa, tutafungua namna hii. Lakini pia hatua ya mwanzoni nitakuonyesha nini ambacho sisi tuanze nacho hapa. Tutaanza na EQ. Nitatumia EQ ambayo inapatikana katika Cubase. Tumia yoyote tu ile, inaweza kukutolea majibu mazuri. Sasa hii nitakata huku.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu akibariki anabariki kwa ukubwa, awai wala achelewi. Huyu Baba anatenda, anatenda kwa ukubwa. Imani.
Nimekata zile vocal ambazo zipo katika hall. Nitaiweka, nitaiacha hivi niangalie automatic kwamba wapi ambapo panaleta shida.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake.
Hii hapa nimeikamata ndio iliyokuwa imezidi sana, na mimi naishusha sana namna hii.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu akibariki anabariki.
Nakamata hii hapa tena, ilikuwa imezidi nayo naishusha namna hii, na nyingine iko hapa nitaikamata tu. Okay.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu wake.
Nashusha hivi, ambazo zina zile ndo frequency ambazo hazitakiwi, zinakuwa zinaharibu, kwa tunazifix kwa kuzishusha hivyo ili kufanya msawazisho mzuri katika vocal zetu.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu akibariki anabariki kwa ukubwa.
Unaona maeneo haya hapo ndo yanazidi, kwa mimi nashusha namna hiyo.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake.
Tashusha namna hii. Hapa ndo kuna ile sauti ambayo inaumizaga masikio, sikiliza. Okay.
Tena Mungu akibariki anabariki kwa ukubwa.
Kuna hii hapa tena imezidi hapa, tashusha namna hii.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu akibariki. Wala Mungu hajawahi kuacha,
Tashusha tena huku.
wala Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu akibariki anabariki kwa ukubwa. Hawai wala achelewi huyu Baba anatenda kwa ukubwa. Imani ninayo wala sitokata tamaa, napiga moyo konde mimi, Mungu yupo atatenda.
Okay, tuangalie before, kabla sijafanya EQ hii hapa, ilikuwa vocal yetu inasikikaje? Okay, ilikuwa inasikika hivi.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu.
Okay, baada ya kuwa kwamba nimefanya EQ,
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu akibariki.
Okay, sawa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia EQ yako. Twende tuweke kitu kingine. Kitakachofuatia hapa ni kuweka nani DS kutoa zile S. Okay, sasa naomba samani kwa kitu kimoja. Unaweza kusikia kama kuna vurugu nini, mtakuwa na nasikia mnasikia sauti nyingi tu zinasikika hapo nje. Hapo nje. Mimi nataka tu niwaambie, waga nikitoka kazini kwangu studio nakaa nachukua kompyuta yangu ndogo naenda nayo nyumbani na kufundisha tutorial nikiwa nyumbani tu. Kwa ndio maana unakuwa unapata changamoto nyingi sana kusikia hivyo. Studio waga sina muda wa kukaa na kutengeneza tutorial, na mimi siwezi nikawaangusha nikakaa bila kuwatengenezea tutorial. Kwa hiyo mniwie lazi sana kwa hicho kitu ambacho labda kinaweza kuwa kinawakera sana. Alafu ukiangalia hapa mic ambayo natumia kuchukua vocal ni mic ambayo inachukua paka nje. Sasa pale inakuwa changamoto. Kwa hiyo nyinyi tu focus katika kitu hiki hapa tu. Okay, kule kwingine pote tupige focus, yani tuweke ukungu lakini tu zoom tu maeneo ya karibu hapa. Okay, twende kazi. Hapa nitaweka 710 na nitaweka hii hapa 700, 7128. Okay, natoa S.
Wala Mungu hajawahi.
Alafu hapa nitatoa 45.0 namna hii.
Wala Mungu hajawahi. Huyu Baba anatenda, anatenda kwa ukubwa. Imani ninayo wala sitokata tamaa.
Wala sitokata tamaa. Hapa ndo ina hiyo S inapunguzwa kutumia hii hapa DS. Basi unaweza kukopi hichi kipimo, kinaweza kukusaidia, lakini please please chondo sio ukakopi kipimo ambacho nimetumia hapa katika EQ, kwa sababu tunatofautiana mic, lakini pia waimbaji, lakini pia vifaa, maeneo tuliyorekodia vocal tunatofautiana kabisa, sound card, mic, hata waimbaji. Kwa hiyo Ukifuata ni kipimo ambacho mimi nimekata hapa kitakupoteza, hakiwezi hata kikakupa matokeo mazuri. Please usipende kuchukua hata preset katika ambazo zimetengenezwa kwenye EQ yoyote ile, kwa sababu zitakuchanganya sana. Utengeneza mwenyewe kabisa, safisha vocal kwa kulingana na vocal yako jinsi ilivyo. Hapo ndo utapata matokeo mazuri. Na hapa ndo nimekuonyesha namna ya kuweka de-esser. Okay, twende tuweke kitu kingine hiki hapa. Njoo kwenye channel. Chukua hii hapa. Chukua hii hapa. Sikiliza hii.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake.
Nitaisukuma hii, angalia wakati naisukuma, nitaisukuma kuipitiliza huku uone kwamba inafanya kazi kwa kiasi gani. Twende.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake.
Hatuwezi tukaiacha hivyo, vocal imekuwa nyepesi sana. Tutaiwekea hata kwenye 200 hapa.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio wake, tena Mungu akibariki.
Nitawasha hii, nitaiweka huku.
Wala Mungu hajawahi
Before ilikuwa na sound hivi kabla sijaweka hii.
Wala Mungu hajawahi kuacha walio.
Baada ya kuiweka CCL Channel Studio ikasikika hivi.
Anayebariki ni Mungu.
Okay, tumeweka plug kama tatu hivi. Okay bana, naomba nikualike tukutane katika episode ya 3. Tuone namna gani vipi tunaweka tena plug zingine, kwa sababu bado hatujaweka nani compressor, hatuioni reverb, EQ, ni sijui nini, vitu vingi mpaka hatutune hatujaweka. Ina maana naomba nishia hii hapa sehemu ya pili ili nikualike tena sehemu ya 3 uweze kufuatilia. Okay, naomba niseme na watu wanaohitaji preset za mix, lakini pia wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao, wanaweza kanicheki kwa namba yangu inayopita pale tukufanya biashara. Lakini pia wanahitaji program na plug za plug, manexus ma nini, Hypersonic, vitu vyote ambavyo vinahusika katika FL na vitu vyote ambavyo vinahusika katika mambo ya kumix vocal na nini na nini, vyote vinapatikana hapa. Lakini pia wanahitaji preset za mix na mastering zinapatikana. Okay, na wakaribisha katika group langu la maproducer ambao liko katika WhatsApp. Unaweza ukaingia katika description pale, kuna link nimekuwekea, ukajoin ukaja kabisa huko. Sina la ziada, tukutane katika sehemu ya 3.